Dennis kwa taarifa hiyo. Na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya sasa umelitaka kanisa pamoja na Wakenya kwa ujumla kupinga juhudi za kuhujumu maendeleo ya kidemokrasia. Viongozi hao wamemshutumu Rais William Ruto kwa kuingilia uhuru wa bunge na mahakama. Wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wamekosoa vikali nia ya serikali kutuma maafisa 1,000 wa kupambana na magenge ya uhalifu nchini Haiti. Mike Kagwango na maelezo zaidi.
And that's why we're building a coalition of nations beyond Kenya and the US.
Baada ya Rais William Ruto kutetea mikakati ya kutuma polisi 1,000 wa Kenya kudumisha amani Haiti alipokuwa katika ziara ya siku 4 Marekani, wakosoaji wake kwa mara nyingine wako mbioni kukashifu hatua inayotarajiwa kutekelezwa katika muda wa wiki 3. Wakiongozwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, viongozi hao wa upinzani wamesema serikali ya Kenya Kwanza imeshindwa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya.
I've now wanted to have President Ruto cited for contempt of court and CS Kindiki cited for contempt of court because they insist on sending these young men to Haiti when there's a court ruling saying, first of all, there must be a bilateral arrangement.
The people of Haiti have demonstrated against the government of Kenya, and they have said that Haiti is not for sale.
What they're doing in sending our children to Haiti is unconstitutional, it is illegal, and we stand opposed to it.
Rais William Ruto alitia saini mkataba na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutuma maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti mwaka jana. Kwa kura 13 kuunga mkono na 2 zilizokataliwa na Urusi na Uchina, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakati huo liliidhinisha ombi la Kenya kuongoza operesheni hiyo. Marekani tayari imechangia hadi shilingi bilioni 29, shughuli ambayo inapaniwa pia kufadhiliwa na michango mingine ya hiari.
Why don't you deal with insecurity in North Baringo first? That was a way as a church. That's a way Ole Sapit looked at it, Archbishop Ole Sapit. We need to tell Kenyans the truth.
We want to challenge him today that apart from Haiti, the church has been very firm on the LGBTQ issue. We want William Ruto to tell Kenyans what was discussed, what was agreed, and if there were any monies given with strings attached on the LGBTQ agenda.
Mataifa mengine yanayotuma maafisa nchini Haiti ni pamoja na Burundi, Chad, Nigeria, Mauritius, Jamaica, Grenada, Chile na Paraguay. Kikosi hicho cha kulinda amani kinatarajiwa kuwasili Haiti kusaidia kumaliza ghasia za magenge katika muda wa takriban wiki 3. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.